Takwimu zinaonyesha kuwa wanawake watatu kati ya 10 nchini Kenya wako katika hatari ya kupewa talaka au kuachwa na wanaume zao kutokana na matatizo ya kupata watoto. Ingawa ukweli wa mambo ni kuwa tatizo linaweza kuwa la mume au mke, jamii huwatupia lawama wanawake bila hata kupata uhakika wa ni nani mwenye tatizo kati ya wanandoa. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Eunice Omolo amekutana na baadhi ya wanawake wanaopitia changamoto za kupata watoto na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Nimekaa kwa ndoa karibu miaka saizi, miaka inaenda, hii ni mwaka kumi na ngapi? 19. Na sasa changamoto yenye napitia, vile nilikuja kuoleka, sikujua pia mimi inaweza fanana hivi, lakini kukaa na kuishi sasa nikaona inakuwa vigumu kupata mtoto. Mzee mwenye nakaa na yeye anachukua kama mtu ananidharau. Nilifika wakati sasa nikasema mimi dunia inaniacha. Mzee akitoka huko, huyu mtu hazai, huyu mtu anajazia choo. Nilikwambia uende, umekatalia hapa. Nini unatakanga hapa? Sijui nitoe kwa hii nyumba mabati ndio uende.
Mary aliolewa kama mke wa pili. Mke mwenza alikuwa tayari amejaliwa watoto 9, ila mumewe alitaka watano zaidi kutoka kwake. La kusikitisha ni kuwa Mary hana uwezo wa kupata mtoto kwa sasa kutokana na matatizo aliyonayo, jambo lililomfanya kutengwa na hata kunyimwa fursa ya kutumia vyoo katika boma na kuishi.
Hata kulima kuna hata tu njia, si mnaona umepitia kwa wenyewe.
Baada ya kuvitembelea vituo vya afya, aliambiwa kuwa ana uvimbe tumboni unaomzuia kupata ujauzito. Hata hivyo, amekosa namna ya kupata matibabu ya kurekebisha hali hiyo.
It has been increasing, the infertility problem. The fertility rates in our county and the country has been on the decline. And I think as a country now, our fertility rate is at about 3.74 children per woman.
Baada ya kupoteza ujauzito wake katika mwaka 1981, Esther, ambalo si jina lake halisi, hajawahi kupata ujauzito tena.
Mzee alijaribu, hata wakanga tulifika, tukaenda. Si mganga anakuambia tu kunywa hii dawa miezi ngapi utapata, ikaisha tu hivyo.
Mwongo mmoja baada ya masaibu yake, ndoa yake iligeuka shubiri, mumewe akimkejeli kila mara kutokana na hali yake, na baadaye akaamua kuoa mke mwingine.
Kuanzia hapo maisha ikakuwa mbaya tena, bwana akakuja akakufa. Sasa watoto wa mke mwenza kaanza kunitusi tena, hapa mali hakuna mali yenye utakawa, kwa maana wewe huna mtoto hapa.
Licha ya kuwa shirika la afya duniani WHO linaeleza kuwa hali ya kutokuwa na mtoto huathiri wanaume na wanawake, lawama hulimbikiziwa kina mama pekee.
People even have names that they call people who don't have children. Me, I'm called, some people call me Lor. Lor is the barren woman. When I disagree with the people on Facebook, some people come into Facebook and say, that's why God has not blessed you with children, that's why you are barren. Like it's a big deal about not having children.
Takwimu za kimataifa zinaonyesha kuwa wanaume wanachangia asilimia 45 ya wanandoa kutopata watoto.
Some of the myths and challenges we are facing, especially at the county, in the region, and that which we have experienced most is people thinking that infertility is a problem of women and denoting it as such.
Gharama ya juu ya matibabu inawalemea wengi nchini, huku wengi wakikosa kujua jinsi ya kupata msaada huo. Mbunge wa Suba Kaskazini Millie Odhiambo aliwasilisha mswada bungeni wa kusaidia kuweka utaratibu wa njia mbadala za kupata watoto kwa wanaopata changamoto ya kushika mimba.
One of the reasons that the IVF cost is too high is because also there is non-regulation. Right now it is going on, but it's not regulated. And also the government facilities are not enabled by law to give IVF. So you see, if we pass the law, and I have said that we're actually encouraging every county government to set up a reproductive unit. And we'll be encouraging that every reproductive unit has an IVF center.
Ikiwa Sara alipata mtoto na je mimi Lakini yani mwanamke kama uzai, afadhali hata kilema ujivurute tu chini na uzae, ndugu zangu.
Ukosefu wa ufahamu kuhusu njia mbadala ya uzazi na fedha za kukimu huduma hizi zimewafanya wengi kuishi katika maisha ya upweke na kustahimili unyanyapaa wa aina yake. Eunice Omolo, NTV, kaunti ya Bungoma.